Jubilee Party anacheza. Jubilee Party anacheza Matiang'i. Jubilee Party anachezea Matiang'i. Jubilee Party is not serious with Matiang'i. Jubilee Party inacheza Matiang'i vibaya sana. Jubilee Party anacheza Wakisii mbaya sana. Hali hivi niambie, Jubilee Party is not strong in Mount Kenya. Alafu Jubilee Party ito strong kwa Kisii na Nyamira. Nani wajinga? Si ni Wakisii ndio wajinga? So party ya Wakisii ni Jubilee. Kwa sababu umedanganywa Matiang'i tunapea president. Ambao hakuna hata siku yote nimeona watu wa Jubilee na kampeni. Paul Njoroge kwa nini kampeni kwa Jubilee? Kwa nini anashindana na Sifuna? Kwa sababu Paul Njoroge ametukana, ametumwa na Uhuru aende atongoze Sifuna kuje kwa Jubilee. Hiyo ndio vitu inafanyika hapa. Hizo ndio vitu inafanyika na Jubilee. Hebu niambie, Jubilee haiko strong. Kwa hakuna pale Jubilee ako strong. 47 county hakuna pale Jubilee ako strong. Hata. Yaani Jubilee anakuja kuwa strong Nyamira na Kisii. Kisii nyinyi ni wajinga kweli. Kisii nyinyi ni fala kweli. Kisii nyinyi ni useless kweli. Kisii nyinyi ni mboga kweli. Sisi nyinyi ni takataka kweli. Yaani Jubilee ameshindwa kupigana. Jubilee imeshindana kupigana Gachagua Mount Kenya. Jubilee imeshindana kupigana na Mount Kenya Gachagua. Akuwe na MP wengi, akuwe strong. Eh? Alafu nasema huyo ndo mtu napea nyinyi president. Eh? Kisii people. Tukawaambia unachezewa, hutaki kusikia. Unaona kazi sisi tunawaona. Jubilee wanawachezea Kisii mbaya sana. Jubilee wanachezea Matiang'i mbaya sana. Jubilee, yani Jubilee atapea Matiang'i president kivipi? Tuongee ukweli. Na Kisii wanapewa kelele hapo kwa TikTok. Wameweka bundle hapo na kampeni ya Jubilee, wana kampeni ya Matiang'i. Wakaweka bundle zao wanatukana watu juu nani? Matiang'i. Alafu Jubilee wanawachezea tu life life. Kitu inaonekana tu. Hapa hakuna kitu. Lakini wameshindia hapo. Wanategemea Jubilee. Jubilee amechezea Matiang'i vibaya sana. Wamechezea Matiang'i vibaya sana. Jubilee amechezea Matiang'i vibaya sana na Matiang'i hapati kitu. I'm telling you the truth. Matiang'i hapati kitu yote hapa. Je, imechezea Matiang'i ni mbaya sana. Wewe ujiulize swali, kwani Paul Njoroge anafuatana na Sifuna kama inzi? Pale Sifuna iko Paul Njoroge. Pale Sifuna iko Paul Njoroge. Sifuna kama iko bafu Paul Njoroge. Sifuna kama iko jikoni Paul Njoroge. Pale Sifuna sasa na watu wanakuwa peace ni wakati kuna bibi yake. Na Paul Njoroge afuatani na nani hivyo? Matiang'i. Na Matiang'i ndio president candidate yao kwa party yao. Hivi imagine. Na Kisii waoni hii kitu. Na Kisii waulizi swali, ujiulizi swali. Kwa nini watu wa Jubilee wakampenia Matiang'i? Wajiulizi hivyo. Wakisii wajiulizi kwa nini Jubilee haiko strong Mount Kenya? Wakisii wajiulizi hivyo. Wakisii wajiulizi kwa nini party ya Jubilee wapigani na party ya DCP Mount Kenya wakuwe na MP wengi? Wajiulizi hivyo. Wakisii wajiulizi kwa nini Jubilee haiko nini Nyanza? Wakisii wajiulizi kwa nini Jubilee hako Coast? Wakisii wajiulizi kwa nini Jubilee hako Western? Wakisii wajiulizi kwa nini Jubilee hako Northeastern? Kwa nini Kisii, Wakisii wajiulizi kwa nini Jubilee hakuna Nairobi? Wakisii wajiulizi kwa nini Jubilee haiko Rift Valley? Wakisii wamekaa tu wajiulizi kwa nini Jubilee hako Western, hako Rift Valley? Wakisii wajiulizi hizi swali. Hako tu comfortable. Hali Matiang'i atakuwa president.